Wafanyabiashara wa shisha wamepata afueni japo siku chache baada ya mahakama ya Milimani kuagiza kusikizwa kwa kesi yao kupinga marufuku ya shisha iliyotolewa na Wizara ya Afya hapo jana. Wafanyabiashara hao kwenye ombi kwa mahakama wamedai sheria hiyo ina ubaguzi, hitilafu na ilipitishwa bila kuhusisha washikadau wote.
Mahakama ya Milimani ilifanyika kimbilio lao siku moja tu baada ya biashara yao kuharamishwa na arifa ya sheria nambari 292 mwaka 2017. Kwenye ombi lao kwa mahakama kupitia wakili wao Manwa Hosea, wafanyabiashara 15 wamedai waziri wa afya Cleopa Mailu hakufuata sheria kwa kuharamisha biashara hiyo.
The ministry did not consider the stakeholders, because there are stakeholders in this business, in reaching out that decision. There was no public participation. At the same time, the provision that the ministry and the CS is using to bring forth those regulations is erroneous.
Hata hivyo, walipata afueni kidogo baada ya Jaji John Mativo kuagiza kusikizwa kwa malalamishi yao Januari 4, 2018, wahusika wote kwa mzozo huo wakitakiwa kuwepo.
Our clients are at a safer place because the court has certified the matter as urgent and it has given us leave to institute proceedings against the CS and the ministry itself.
Matumizi ya shisha na bidhaa za tobako yamepigwa kurunzi sio tu na serikali za nchi kama Kenya, Tanzania na Rwanda, ila pia na wataalam wa matibabu, sio tu kwa afya ya mapafu ya wavutaji pekee.
I've seen wives of men who smoke. I've seen children whose parents used to smoke in the house. When they're little, they're actually coming down with cancer. So it is a real problem, and it does exist. And sometimes they say even the secondary smoker or the passive smoker, it gets bad filtered byproducts of tobacco, which are actually quite harmful.
Mdahalo wa shisha pia umetia fora mitandaoni, wanaounga na wanaopinga marufuku yake.
The biggest culprit is the consumer. So the consumer needs to be aware that tobacco use of whatever source, whether you are buying cigarettes, you are using shisha, you need to know the possible implications and you make informed choices.
Japo hawajapata agizo la moja kwa moja kufutiliwa mbali kwa agizo la wizara kuharamisha shisha, kuelekea kwao mahakamani kuna ashiria penye moshi pana moto na wanashisha bado wamo mapambanoni. Mark Namaswa, KTN News.